Tupate gharama ambayo itakuwa haifiri, lakini nina imani kuja lazima watakuja, lakini wakija sisi mabingwa, wasipokuja sisi ni mabingwa. Lakini mimi nina imani 100% Simba watakuja uwanjani.
Pengine upande wenu nyi mashabiki wa Yanga mko tayari kushuhudia kikosi kikienda kuchuana kesho na Simba?
Sio kikosi, hata sisi mashabiki wa Yanga na wanachama tutafika uwanjani.
Ndio. Wana Simba wameshindwa kufika kwenye presi, lakini tunajua sio sababu ya kwenda kesho kugairishwa kwa mchezo huu. Pengine hii ni kwenu nyinyi, mnapokeaje kama mashabiki?
Ndugu mwandishi, kesho ndo mwisho wa ligi kuu ya NBC 2024 2025.
Pengine wanalipiza yale ambayo mlikuwa mmeyafanya nyinyi.
Kesho ndo mwisho wa ligi kuu ya NBC 2024 2025.
Lakini hampati homa kuhusiana na waamuzi kutoka Misri kuelekea katika mchezo.
Sisi tungependa labda mwamuzi wa kesho angeweza angekuwa Ahmed Ally au angekuwa Mo bosi wao, sio wa mwamuzi kutoka nje. Sisi yoyote pale, sisi tunapata ushindi na penalti tunachukua, sisi ndo mabingwa.
Nini kinakupa matumaini kwamba hata kiwepo labda Moa, Ahmed Ally, kwamba nyinyi mtapata ushindi?
Kikosi bro, mpira unachezeka ndani ya uwanja. Haya masuala sio ya uamuzi, sio nini, sawa. Kila kitu kinaonekana pale uwanjani. Sawa. Ndani ya dakika 90 ndio kila kitu kinapatikana. Mimi na kikosi. Na kikosi Sawa sawa, tunazidiana.
Lakini hata wao wana kikosi vile vile.
Wao na kikosi chao na sisi na kikosi chetu. Ila sisi chetu inatupa matumaini 100% kwamba sisi ni mabingwa 2024 2025.
Panzu hamuogopi?
Nani nimuogope?
Panzu.
Boka wamuogope?
Mmekubali kucheza?
Yes, of course.
Matakwa yenu mliokuwa mnayahitaji unadhani na umeona yametekelezwa?
Baadhi yametekelezwa, lakini hayo mengine hayatotekelezwa wote kwa pamoja, kwa sababu wakiondoka wote pesa zetu tunapata wapi? Kwa hiyo waondoke wachache, wengine wabaki ili tupate pesa zetu. Hatuwezi tu from nowhere wote wakatoka, hapana. Kuna watu ambao tunawadai. Kwa hiyo wanaodaiwa wengine waondoke, wengine wakae pale ili walipe pesa zetu.
Okay, shukrani sana.